Ikiwa leo ni Septemba 27 mwaka 2021, kesi ya uhujumu uchumi na tuhuma za ugaidi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu imeweza kuitwa tena katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo leo hii itaendelea katika hatua tena ya ushahidi, ambapo mara ya mwisho shahidi aliyekuwa akiendelea kutoa ushahidi wake ni mshtakiwa wa pili ambaye ni Adam Kasekwa, ambaye aliweza kuhojiwa na upande wa utetezi kupitia mawakili wake akiwemo John Mali, ambapo leo kesi hiyo imerudi na shahidi Kasekwa, ambapo ataendelea kuhojiwa na upande wa mashtaka. Washtakiwa hao Mbowe pamoja na wenzake wamefikishwa mapema asubuhi ya leo kwa ajili ya kuendelea na kesi hiyo, ambapo kwa sasa ipo katika hatua ya kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021 mbele ya Jaji Mustafa Siani. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi, na hivi ndivyo washtakiwa wao walivyoweza kufikishwa mahakamani.